Kwa hiyo wateja waje, Watanzania waje wapate elimu. Tunataka Mtanzania apate elimu kwanza kabla ya kuamua bima gani akate. Anataka kukata bima ya nyumba, anataka kukata bima ya magari, anataka kukata bima ya kilimo, anataka kukata bima ya maisha. Tuna kila kitu ndani, ndio maana tunasema sisi ndio bima. Kwa akifika hapa tunampa elimu kwanza, halafu yeye anaanza kujipima, anataka kuchukua bima gani. Na kwa sababu kila bima inafaa, hata ukitaka zote hapa tunakatia zote ukitaka. Yeye utaka wewe kuwa na bima ya nyumba tunakupa, ukitaka wewe uwe na bima ya kilimo tunakupa, ukitaka wewe uwe na bima ya gari tunakupa, ukitaka wewe uwe na bajaji tunakupa, ukitaka wewe uwe na pikipiki tunakupa, ukitaka wewe uwe na maisha tunakupa. Yaani tuna bima zote unazozijua hapa nchini, kasoro bima ya afya tu, kwa sababu kuna wadau wake wa utoaji wa huduma. Sio lazima uje hapa kwenye banda ndo upate huduma za kibima. Kuna app inaitwa NIC Kiganjani. Umechapa nne yako nyumbani kwako kwenye kikochi chako kizuri kabisa. Una download app, pa pa pa, nataka bima ya gari, ta ta ta, kiganjani mwako pale unakata bima, biashara imeisha.
Ni kwa jinsi gani mtu anaweza akapata application ya NIC Kiganjani?
Kwa hiyo ni kuna simu za aina mbili. Kuna hizo wanaziita Android, alafu kuna hizo wanaziita Apple au Play Store, yani kwa kupitia App Store au Play Store.
Apple, kupitia Play Store, I mean App Store, App Store.
Una download. Ukisha download pale kuna maelezo yote, unachagua lugha tu ya Kiswahili, wewe ni mzuri kwenye Kiswahili, unabofya Kiswahili na kuja pop inaanza kukuelekeza, nenda hatua hii, nenda hatua hii mpaka unamaliza.
Kwa kupitia NIC Kiganjani unaweza kujihudumia popote ulipo.
Popote ulipo.
Asante sana.
Asante sana.
Sio tu elimu, sio tu huduma. Bima inapatikana NIC Insurance. Karibuni sana katika viwanja vya Sabasaba, banda namba 1, kwa sababu NIC Insurance ndiye kinara wa utoaji wa huduma bora za bima nchini zaidi ya miaka 60. Karibuni sana, sisi ndio bima.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.